Mambo vipi? Karibu sana DJ Hazuu TV na nakusogezea update za story zote ambazo zinatokea kila time kwenye upande wa entertainment Bongo na nje ya mipaka pia ya Tanzania. Leo Aprili 12 kuna story nyingi ambazo zimetrend, lakini kubwa zaidi ni hii ambayo ni taarifa mbaya kwa msanii wa kizazi kipya Nandy pamoja na msanii mwenzake Billnass, ambapo video yao wakiwa wanafanya mambo yao chumbani imevuja na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mtu ambaye umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hii video ambayo watu wameishare sana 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 sana, wakionekana Nandy pamoja na Billnass wakiwa kitandani huku wakifanya mambo yao. The video inavyoonekana, aliyeshuti ni Nandy, wakati ambapo wanavyoonekana ni kama wameshafanya mapenzi, wamemaliza, so wamerelax, unajua eh? Lakini anavyoonekana Nandy hapa, kama unavyoona, yeye ndo ambaye anachukua hii video. Ila swali moja ambalo najiuliza sasa, Billnass huu mkono kuweka hapo katikati ya manania kwake Nandy, sasa kwa unatafuta nini Billnass? Okay, despite of kila kitu ambacho watu wamekizungumza, ma comment ambazo wamezungumza, nimeona nikusogezee kingine ambacho cha msingi sana kuhusiana na hii story. Kwanza, baada ya video kusambaa, nimemcheki Billnass, hapatikani leo kutwa nzima.
Unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Natafuta kumcheki mtu mzima Billnass, nikakutana na sauti ya huyo mdada, nikaona sio kesi, nimtafute Nandy alafu tuone kama tunaweza kupiga story. Nandy naye akawa ananikatia simu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. The number you're calling.
Lakini baadaye alikuja kuntext Nandy akaniambia kwamba hawezi kuongea chochote kwa muda huu hapa, anaomba nimsamehe kwa hilo. Alinitext. Sasa baada ya hii video kusambaa, watu wengi wakawa wanajiuliza nani kaivujisha, ni Nandy au ni Billnass, na kwa nini amevujisha? Nikaona kingine ambacho ni kipya. Baada ya ile video kusambaa, kuna kitu ambacho nimekiona kwa Nandy ambacho amekifanya. Hiki kinaweza kikanipa majibu kwamba Nandy amempa kibuti mtu mzima Billnass official kabisa. Unakumbuka Diamond alipigwa Black Flower leo wa jeusi. Nandy ameposti video clip akiwa anaimba wimbo huu hapa wa kwake Jay Melody. Maneno hapo ambayo yanazungumzwa like umemwaga ugali na mwaga mboga, mara yaishe za kwangu 50 za kwako 50, umeshanaelewa eh? Tusifuatane bwana, yaishe tukaushiane. So haya maneno nayapigia mstari like Nandy amepost hii video clip, inawezekana amehisi kwamba Billnass ndio ambaye amevujisha video na sasa hivi anamwambia kwamba tukaushiane kama vipi, yani chukua 50 zako, umemwaga ugali na mwaga mboga. Hayo ni mawazo yangu mimi binafsi. Kama unaona comment pia dondosha hapa chini, alafu usisahau kulike pamoja na kushare. Kama huja subscribe, subscribe hapa chini ili kila story ambayo na upload iwe inakufikia on time. Mimi naitwa Hazuu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.